PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2021, karibu ni kujuza yaliyojiri katika vichwa vya magazeti siku hii ya leo, na hii ni Uhondo Magazetini. Mimi naitwa Fadhili Komba na hili ni jukumu letu kukupa kila kitu ambacho unastahili mtazamaji wa Uhondo Online TV. Kama bado haujawa mwanafamilia ya Uhondo Online TV, basi subscribe, like, comment na share kila kitu ambacho tunakiweka kwa ajili yako ili uwe mwanafamilia bora wa Uhondo TV. Karibu ni kujuzi yaliyojiri katika vichwa vya magazeti siku hii ya leo, nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika shahidi adai picha za CCTV zimemvuruga, makala hali ya maji tumwachie Mungu, asema kilichobaki ni kumwomba Mungu, mtaani hali bado tete. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Serikali yaingilia kati kupanda bei ya vifaa vya ujenzi, mzee matatani kwa kujenga kaburi njiani, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Ongezeko wanafunzi sekondari mjadara, Ummy asema lazima wote waanze, CWT yataka ajira mpya, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Waliopata ujauzito kufeli mitihani wapewa ahueni, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Mwananchi. Na moja kwa moja nikiachana na gazeti la Mwananchi nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika wanaopewa ujauzito sasa kurudi shuleni, makala asema bado shida, ataka maombi mvua inyeshe, ukurasa wa 2, habari hii kwa undani zaidi. Shahidi yaeleza sababu za kutoa milioni 90, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Aucho aituliza Yanga, ukurasa wa 24 utapata habari kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti la Uhuru Ukweli Daima lenye limeandika ufaulu darasa la 7 waongezeka, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Mwanza yakumbwa na uhaba wa damu, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Dr. Mwinyi afungua anga Zanzibar, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Majaliwa awataka mawaziri wakune vichwa, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Ndalichako aanika mafanikio sekta ya elimu nchini, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima katika ukurasa wa 6. Nikiachana na gazeti la Uhuru Ukweli Daima, nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika wote waliofaulu la 7 wapangiwa kidato cha kwanza, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Uwanja wa ndege Zanzibar kutoa huduma za kimataifa, ukurasa wa 2. Majaliwa atoa maagizo 6 kukuza ajira, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Miaka 60 uhuru, fursa kibao za elimu, kiwango ujinga cha pungua, ukurasa wa 7, habari kwa undani zaidi. Safari za ATCL Kenya kuimarisha biashara uchumi, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Bei za saruji nondo mabati kudhibitiwa, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Sensa kwa maendeleo jiandae kuhesabiwa, imeandika hivi pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wanafunzi wanaopata ujauzito kuendelea na masomo, imeandika hivi pia habari katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikikamata gazeti la Jamvi la Habari limeandika mafanikio makubwa sekta ya maji. Jumaa Aweso waziri wa 15 kusimamia wizara ya maji ndani ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Katika kipindi chake tangu akiwa naibu waziri hadi waziri kamili ameleta mageuzi makubwa.
Andaeni programu za ukuzaji ajira, Majaliwa asema hivyo. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Ndalichako aliokatisha masomo kwa ujauzito kurudi shuleni ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Waziri Mulamula wasihi mabalozi kuunga mkono jitihada za serikali ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na kamata gazeti la Tanzania Leo lenye limeandika Ndalichako waliopata mimba rudini shuleni, wanaume waliofutiwa mitihani nao kicheko, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Rais Samia mgeni rasmi mkutano wa 20 taasisi za fedha. Tanzania yashika nafasi ya 6 hazina ya gesi asili Afrika, iko nyuma ya Misri mbele ya Libya, ni ukurasa wa 10, habari kwa undani zaidi. Rais Samia anawamilikisha uchumi wananchi, Mwambe asema hivyo, limeandika gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa 3, utapata habari kwa undani zaidi. Serikali yatoa msimamo somo la historia ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Gazeti hili la Tanzania Leo ndilo ambalo linanifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.